Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV. Moja kwa moja tunakuletea matukio ambalo limetokea mazishi ya rais wa Irani Ebrahim Raisi, ni rais ambao ukitazama kwa kina zaidi huweza kuona hii ni nini hasa ambacho kimewahi kutokea, lakini pia ni mazishi ya kipekee, wallahi, mazishi ambayo hayajawahi kutokea. Tazama watu walivyojitokeza kwa wingi zaidi kumwaga rais wao, hali ambayo imeleta sitofahamu. Wanajeshi walikuwa tayari kuweza kufanya kila ambacho ni watu wanarusha kofia zao na kufuta jeneza ile, hatimaye wanarudishiwa. Viongozi mbalimbali, jeshi lilikuwa na kazi kubwa kuweza kuonyesha namna ambayo ikiendelea. Kwa kweli ni tukio kubwa sana, huzuni kubwa katika nchi ya Irani. Nani sasa atasimama kwa niaba yake? Makamu wa rais amesimama na anaweza kufuata nyayo yule kama alivyokuwa Ebrahim Raisi. Jambo pekee sana ambalo wananchi wa Irani wanajiuliza, lakini pia yote na yote ni kwa ajili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mbabe, hakuna yote atakayebakia katika dunia isipokuwa sote tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, yafaa kuwa haya ni mawaidha kwetu sisi na kujifunza tena kwa mara nyingine kuwa mauti yanatokea, mauti yatamfika yeyote yule, ukiwa mbabe uwe nani, lakini kifo kitakufikia tu na utaondoka katika dunia hii kwa njia yoyote. Allahu akbar. Tazama waumini wa Kiislamu, watu waliojitokeza katika sehemu mbalimbali wakisindikiza jeneza, lakini siku yake imefika, anakwenda kulala katika nyumba ya milele na milele, nyumba ambayo haujulikani lini utafufuliwa, lakini amali yako ndio inakufanya uishi katika makazi mazuri, sio mali zako tu, bali matendo yako ndio yanakufanya uonekane wewe una jambo zuri zaidi. Tazama picha kwa juu inaonyesha ni kitu cheusi sana, lakini katikati ya Iran, mji mkuu, mambo yakiendelea kuwa mazito zaidi, huzuni, watu wamejitokeza kila sehemu, wengine pengine wakipanda juu katika nyumba ili kuweza kuona kinachoendelea, lakini yote haya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi Waislamu, kumbukeni dunia ni hii, dunia hii tunapita, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kila jambo lina wakati wake. Tazama hiki ambacho kiendelea ni umauti, ambao umefanya watu kukusanyika, lakini pia ni ishara kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kutazama hiki. Tazama jeshi ambao wamejipanga imara kuweza kumzika rais. Jambo wanawake wamejitokeza wengi wakilia na kusikitika, huamini hiki kilichotokea ni nini, jambo ambalo hawezi kuamini kabisa, lakini yote ni kwa ajili na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado wanapita zao kuonyesha nani ambaye wote hao, ikionyesha rais na viongozi mbalimbali ambao walikuwa hapo katika ajali hiyo wameweza kufariki. Kwa hiyo.